Nepia ndio inatoka kukata.
Nepia na mwenye amekalia ni Nepia.
Si ni nepia hii nimekata hii ni nini?
Na mwenye amekalia ni Nepia.
Sasa ulikuwa unataka aje?
Si mimi nimekuuliza tu swali, mwenye amekalia ni Nepia ama ni mwanadamu?
Ulikuwa unataka aje? Amekutusi.
Sijataka kitu, nimeulizia tu.
Amekutusi kama alitusi nepia.
Hajanitukana, mimi nimeulizia.
Wewe toka hapa enda kazi.
Sawa, nimetoka naenda, lakini naenda kutembea.
Yaani penye naenda kazi mnanifuatilia, mnanifuatilia, kwani mnataka nifanye aje?
Mimi sijakufuatilia, nimekuwa tu natembea, mimi niko kwa njaro zangu.
Achana na mimi bana, nifanye kazi yangu. Hii nepia ndio inaenda kukatia ng'ombe kule tena niende
Utafanya kazi yako vizuri ama utaipoteza. Sawa?
tuseme sasa wewe unataka kunisaliti.
Mimi naweza kusaliti.
Sasa hivyo ndo matoto mnakuanga mjinga watoto wa soko.
Na wewe tu mrembo mzuri. Umejitokea tu huko unaona mtu ako kwa kazi umekuja kuanza kumtembelea.
Achana naye bana, amekuwa yaani inakuhusu nini yake?
Shida yako ni nini? Hainihusu, mimi namuuliza.
Kwani akinitembelea ni makosa?
Si makosa, hata mimi niende. Tutaonania nyumbani.
Wewe kwenda, niachie kazi yangu. Mimi niko na nepia hapa, nikate nepia, nifanye kila kitu yangu, niende huko nipande mbegu ya nepia nipike.
Sawa? Nimeenda, nimeenda. Ni sawa, nimeenda.
Kwani nikuulize, hivi ndio mnafanya watoto wa watu?
Hatuwafanye hivyo, ndio inafaa wafanye kazi. Wakati wa kazi ni kazi, wakati wa kupendana ni kupendana, sawa?
Na sasa mimi nilikuwa kazi ndio hii.
Hii ni kazi na nepia ndio umeekelea.
Ah, achana na yeye, achana na yeye.
Tutaonania nyumbani.
Enda waambie babako.
Naenda kumwambia kazi leo inaisha.
Wache iishe, si nitaenda kwetu, kwani mimi nilizaliwa kwetu?
Sawa, wewe enda.
Unaona huyu mtoto ndo nilikuwa nakwambia. Huyu msichana ananisumbuanga, sijui anatakanga nini kwangu.
Msichana sijui ako na shida gani?
Ananisumbuanga, nikienda maji ananifuata, nikienda kutafuta nyasi ya ng'ombe ananifuata. Sasa wewe tumekuja huko ananifuata.
Wewe achana na yeye.
Sasa kitu utafanya, acha nipeleke nepia, tutapatana jioni.
Ati sawa.
Sawa. Aka kamutu, nikienda wapi kananifuata, nikienda wapi kananifuata. Kanatakanga nifanye aje? Juu naishi kwao nakula kwao. Hata juu ni yao hapa. Wewe kaa hapo. Unataka kunifuata mimi ni mama yako. Wewe. Hii kazi ni ngumu sana, kunywa maji. Na hii ni lita 40 ama lita 60. Ni kubwa sana. Harakisha. Zako pia kunywa maji. Kidogo.
Sasa unajua nasikia vibaya sana mnaambia huyu mfanyikazi alikosa.
Wa, my dear. Semeni vile mwizi aliiba stima alirudisha.
Poa poa.
Silirudi.
Alirudisha kitambo.
Ngojeni tu kidogo tunawaletea surprise yenu, mmesikia?
Sawa.
Serious.
Saa hii tu.
Sawa.
Kimbia mbio.
Tunangoja tu.
Na ulikuwa unaulizia nini?
Huyo mfanyikazi mbona mnamchukia?
Acha nikwambie, jana si nilikuwa nateremka huko chini. Nampata amekata nepia, ameketi kuna mzee mwingine alikuwa naye amekalia.
Dem, tena bado wasichana.
Hey! Si nilisema nyinyi mlikuwa mnasema tunamuonea.
Lakini nyinyi mnapenda kuchonganishiwa.
Acha nikwambie dem vile aliniface. Wacha tu.
Sasa yule basi tukae kule nje, hapa kuna moshi mingi.
Aliniambia. Sawa.
Sasa
Hey, watu wangu.
oh, umefika?
Surprise. Hebu tuanze kwa soda hapa.
Ai, na kweli Anita ni mjinga.
Nilikwambia atabadilika, unaona amebadilika.
Kwani mimi nilikuwa mtu mbaya wao?
Ulikuwa mtu mbaya.
Walikuwa wanasema tu
Wewe ni mtu mbaya sana.
Watu wangu.
Tumemaliza. Na ni bure ama?
Hakuna shida mama zenu.
Oh, tulie. Sawa, tumetulia. Ai, Anita.
hey.
Jana nilikuwa nateremka hivi. Napata unaona hiyo kinyangarika kietu. Nakipata huko chini kimekaa na demu mwingine hivi mnono.
Niliambia huyo mfanyikazi akipata pesa atupe tu tununue sabuni tufue nguo.
Nani ukweli?
Imagine anapea huyo msichana pesa anatuacha sisi.
Asikiangi. Unajua nini?
Aliulila kimpea kweli.
Hata kama sijamaliza nimeiba.
Umeiba nini tena Anita?
Mnakula nimeiba.
Umeiba nini Anita?
Sasa tujaanza kukula.
Unataka tukule vitu za mwizi?
Nimeibia huyo mfanyakazi pesa 10,000.
Ai, mbona ulivaa pesa mingi sana kwani?
Hizo zote.
Alafu kesho tutakuwa tunakuja shule.
Ah, sawa sawa sawa.
Oh, ndo vizuri.
Lakini inafaa tuambie dadi ameanza mambo na wasichana.
Lakini na nyinyi ni wabaya, mnapenda kumsaliti.
Hapana, si ni wazuri.
Nyinyi mnapenda kumsaliti sana.
Unaona tunakula. Tunakula ama hapana? Tunakula.
Tunakula lakini nyinyi mnapenda kumsaliti.
Tunakula. Wewe acha.
Ah.
Kuleni sawa.
Lakini nani uheshimu mama na
Naenda kuleta.
Ni uliiba, si ndio?
Mwizi aliiba na mimi najua penye huwa anaweka stima.
na wewe ndio mwizi tu, umeibia mfanyikazi. Wewe ndio mwizi sana.
Vile aliiba stima.
Ah!
Oh, manage na pesa zake.
Na revenge bana.
10,000 zote. Lakini zingine ziko.
Unajisikiaje?
Lakini mimi mtu mzuri, unajua mimi ni mzuri, usiseme.
Ah, tuko tu wote mmoja akishikwa wote tuko.
Mimi hakuna, hakuna.
Hapana, tuko wote tunakula, tunakula.
Mimi sikuli nakunywa.
Ah, unakula.
Nakunywa tu.
Unaona? Nikwambia tukula tu peke yetu, wewe umempea.
Mimi nikatoka pazuri nakunywa.
Ukisema tu nitakunywa.
Ndio.
Nitakosa kwa. Nitamfanyia vile ulifanyia siku.
Kujeni, kujeni.
Eh? Ah, weka hapo kwa kikapu hii. Si mwingi. Oh, nende papa.
Dakta, kitu yenye mimi nataka
Ndio.
nataka ule kijana, vitu zinaendelea kupotea hapa sana na sijui shida iko wapi. Nataka nitoe amuzi kuwa hao watu waende nyumbani. Kaa chini we.
Kaeni chini mtoto.
Aende nyumbani juu nimechoka, naona tu kila kitu kwa hii boma zinafanya nini,
Inapotea.
inapotea.
Ulizako John kuhusu msichana.
Msichana mgani?
Ati John amesema
Kaa chini kwanza.
acha niketi hapa karibu na TV.
Sasa umesikia?
Baba, kwani unaongelea mwizi ni nani? Juzi nilikwambia tu huyu mfanyakazi wetu ni mwizi. Ubaya wako usikiangi. Nilikwambia ufukuze ulete mfanyakazi mwingine. Anatuibia vitu akipelekea huyu Mirabel. Kasichana kingine hivi kanono hivi ati Mirabel. Sasa wewe utafanyaje?
Yaani Mirabel?
Ubaya wewe nikiwaambia msikiangi.
Nitakuwa natafuta kwa vitu kupotea ama nitakuwa natafuta maisha yangu iendelee?
Anaiba kuni zetu akipelekea huyu msichana kwao. Juzi ameiba stima akapeleka kwao. Sasa mtafanyaje?
We, uniitie nani akuja hapa?
Na nifanye kazi? Wanamfukuza.
Mirabel ni msichana mzuri huyo mwenye naonanga huyo.
Huyo mbrown
Huyo Brown mnaona
hiyo
Ana
Oh, mnamjua eh?
mwenye akitembea.
si namjua.
mapeni anajipaka ni yangu.
Mnamjua eh?
Akitembea anabadilisha
Sawa.
Aliiba mpaka mafuta
hapa
Harakisha, harakisha,
ya.
kabisa.
harakisha.
Acha niende.
Chap chap.
Yaani mnaniambia nini?
Amsikiangi. Tena ameniibia tu 10,000.
Ah. Sio nyinyi mmemwibia.
Yaani
Hiyo pesa yenye nilipewa ameniibia.
Ah.
Mimi niibe tena. Akikweli wewe mama kwani usikiangi.
Wewe saa zingine wewe ni kierere unaweza muibia. Nimesikianga tu mkikula hapo mkikunywa masoda ati nimeibia mfanyikazi.
Umeibia redio ndio ilikuwa inaongea ati kuna mtu aliiba pesa.
Nimesikia.
Mimi?
Baba Marion, unasikia kweli?
Wow.
Unaona huyu Anita? Wameiba wakanunua biscuits na soda hapo wakakunywa. Mimi nikisikianga tu kama nimekaa.
Wewe ukitembea kwa barabara uokote kitu huwezi kuja.
Umeokota? Asante. Ala.
Baba, nini yenye imepotea?
shoka hapa kwa nyumba hakuna. Yaani vitu tu vingi kwa hii nyumba na hata makaa ya kupika na kila sana sikia ati gunia imeisha, gunia imeisha, gunia imeisha.
We sema hata pasi imechukuliwa Baba Marion, unasema nini?
Wewe fukuza huyo mfanyakazi.
Unaona vikombe zenye tumebaki nazo ni hizi.
Leo ataenda.
Hatumtaki, fukuza yeye.
Wewe ndio utafanya hiyo kazi wakimfukuza.
Ufukuze yeye.
Umefurahia?
Unajua tangu akuja hapa hatujaiona.
Hata ako karibu kuiba mtoto. Hey.
Leo roho yangu iko mbaya na sana na yeye.
Kunywa ina wewe ama pia wewe ndio mwingine.
Roho yangu iko mbaya sana.
Afungiwe.
Na mtakuwa mmempatia mshahara wake ama unasema tu?
Umpatie mshahara wake. Mimi nilihurumia huyo mtoto nikafikiria ni yatima anafanyia kazi. Haki Marion. Hata mmenihuzunisha sana.
Hiyo siwezi. Mtu kama ni mwizi aende.
Si hata ako karibu kuchukua hii kofia yako apelekee Annabel.
Apelekee Mirabel.
Na wewe si utamchapa ukimkuta mahali.
Nyinyi ubaya wenu hamsikiani. Mtu kama ni mwizi aende.
Hapana. Tunataka tu tumuulizie alafu arekebike.
Shauri yako.
Akirekebika tutaishi.
Okay. Anji.
Yes.
Naona kwamba vitu hapa zinapotea kwa wingi sana.
Yes.
Kwa hivi ile kitu yenye mimi nitahitaji, nataka. Unanisikiza?
Eh.
Uende nyumbani.
Sasa nitaenda aje nyumbani saa hii? Na venye nilikuwa nimekata na pia yafaa nipe ng'ombe hata
Wewe
Mimi ndio nasema utaenda nyumbani mpaka ile
chakula bado.
Usimwonee, huyu ni yatima.
siku ambayo nitakupigia simu ndio urudi uchukue mshahara wako. Sawa?
Sasa nimekosa nini mbaya?
umesikia umetangaza kwa redio umeiba 10,000 zangu. Hujasikia?
Sasa journalist walitoka hapa wakuja nikapata kama mimi naiba pesa.
Hujasikia ikitangaza?
Nimesema vitu zinapotea kwa hii boma sana kwa wingi.
Hapana, Anita.
Kila kitu yenye naweka
Anita.
Kama gani?
hapa sipati.
Anita. Haki kweli.
Sasa wewe utaenda nyumbani ndio nitakupigia simu urudi, sawa?
Sasa wewe ushaleta manguo zangu, nani alikwambia ulete?
Sasa utampatia mshahara ama utamwacha?
Hakuna mambo na mshahara hapa.
Baba Marion.
Vitu zangu ndio zimepotea zote,
Sasa
Baba Marion.
mtu aniambia mshahara.
Aende tu.
Baba Marion.
Hawa wanamdanganyishia.
Aende.
Nyamazeni, nyamazeni nyinyi.
Kwanza wewe mwenye ulipa pesa tunakula hapa chakula.
Nyamazeni, nyamaza.
Chakula gani?
Baba Marion, sikiza, huyu mtoto.
We, unasikiza?
Aende.
Nyamazeni.
Aende.
Mimi nikiongea itakana kila mtu anyamaze.
Na mimi nikiongea,
Mimi ndio kusema hapa, si kila mtu aongee, sawa?
Hapana, Baba Marion, wewe tulia.
na mimi nikiweka kila mtu anyamaze.
mimi nimekosa nini mbaya?
Haki kweli hajakosa.
Kama tesi.
Nimesema unaenda nyumba.
Nyumbani.
Baba Marion, mpatie transport sasa, hivyo ni
Lakini baba tumpe transport peke yake.
Na mshahara yangu, mshahara ngoja transport, mshahara.
vizuri. Unajua hata sisi tumezaa watoto Baba Marion, watafanyiwa nini hivyo?
Mshahara hata kama wewe ni bosi wangu, mshahara mimi nataka.
Bosiishi wewe, ulikuwa unatuletea maji tukioga.
Halo?
Na wewe nilikwambia siku moja
Unajua
Mtu wa
nitasahau hapa.
Nita wewe nyamaza, mnapandisha baba yenu pressure.
pikipiki hapo, niitie hapo mtu wa pikipiki.
Wacha kufanya hivi.
Yes.
Sikiza nje.
Okay.
Wewe wakupatie mshahara wako na huyu Baba Marion.
Sawa.
Usikubali kwenda bila mshahara.
Wanipee mshahara ndo nitoka hapa.
Umesikia?
Ndio utoke hapa.
Umesikia?
Alafu haka kanabeba nguo kanamtulia.
Mshahara utakuja, nitakupigia simu ukuje uchukue mshahara.
Aende kwa
Wewe.
Acha tu niende. Sasa nitakwamenia kwa nani, kwa boma ya wenyewe.
Mshahara wako.
Acha niende.
Mshahara wako mpaka vile nitakupigia simu, sawa?
Ni sawa, lakini Mungu anajua, anaona watoto wake, anajua tu.
Nasema vitu zako ndo hizo wewe. Ona mwenyewe.
Mshahara mpaka pigie simu.
Sasa venye mimi sina simu na niko na
Wewe nataka uhakikishe umefikisha wapi?
Anje, tulia tu mzee, mimi sina ubaya na wewe mtoto wangu.
Unajua pale kwa kamteremko kanaitwa shauri yako.
ubaya
Pale pale pale.
Ni mzee na hao wasichana watoto wake wasichana.
Sawa.
Anje, usinionee vibaya mtoto wangu.
Wewe paka yetu wewe, paka yetu.
Tena na panga yetu tupatie panga.
Paka yetu. Mwizi wewe.
Mnamuita
Na uhakikishe umeenda.
mwizi na hamjampea baba yenu hajampea mshahara.
Acha tu niende.
Tena baba ni kokote kama chokora.
Oh, angalia mkojo kwenye
Na koti hujapeana.
Chokora. Hakuna maji. Hapana. Anje tembea vizuri. Hapana.
Wapi?
Anje tembea vizuri, mimi sina ubaya na wewe.
Bye.
Baba.
Yes. Mama Mari.
Niko.
Kila wakati huwa Shida inatokea kwa wafanyakazi huko, mara saa kidogo wanasema vitu zimepotea huku nje. Sijaelewa bado. Na nitakuja kuelewa baadaye. Na hivyo kabla niongee mambo nyingine, angalau hata tungepata kinywaji kidogo.
Ndio useme lenye uko nalo. Ambapo unataka kubadilisha. Kwani wewe ni badilisha?
Wafanyakazi ni wengi, wafanyakazi ni wengi sana.
Mimi nashangaanga na huyu mzee. Kwani wewe ni badilisha? Mimi leo nitakulia tu kwa barabara. Unafikiria nitatoka? Kwa sababu wewe unapenda kubadilisha wafanyakazi.
Ni lazima
Mara nini? Mimi nashindwanga na huyu mzee jamani.
hasa kama wizi imeongezeka,
Mzee ukunywa nini? Maji yenye yamejaa, sio maji. Nasikia mzee. Alafu karibu kuna ndizi hapa. Huu nitapatia hawa watoto. Sababu najua tu utawalipa.
hakuna chakula ya wafanyakazi hapa sasa.
Wewe utawalipa. Huyu mzee ni mzee wa aina gani huyu? Wanga uwalipi. Alafu naanza complain ati naona tutabadilisha.
Ni lazima wabadilike.
Hakuna mtu mwenye anakuja hapa pasipo Anje. Utamlipa pesa zake na Anje aendelee na kazi. Hiyo kijana anajua kufanya kazi sana.
Huyo ante ndiye anaenda.
Kwanza watoto wako hao wasichana ni wezi. Wewe fanya, wafunikie, lakini unajua ukifunikia siri, mwisho uanga inakurudi na kukula. Kama funikia tu hizo siri zitakukula.
Oh. We, angalia watoto mmoja anje anakuja.
Mgani mwenye unapenda? Unapenda mgani?
Watoto wote ni wa baba. Sasa unapenda mgani?
Watoto wote, kuna wamama.
Eh.
Kuna watoto wawili hapa ni wangu, ni wazuri sana. Marion, utaenda kuita Anje? Aenda mama. Na wewe? Wewe utabaki baba. Nyinyi ni wakubwa.
Kwani hiyo ndo kazi yangu?
Nyinyi ni wakubwa kwenda.
Kwani hapa tukani.
We. Kimbia mama, kimbia watatu.
Na sisi hatuwezi kula ama.
Nyinyi mtakula mkate?
Na mnakoona.
Kwenda nitakuchapa.
Kule na mlungu.
Watoto wa baba jamani. Sikia vile watoto wako wananiambia. Wewe umefunza hao watoto aje?
Baba.
Wa.
Mtoto wako ako na tabia
Unajua siku hizi maisha imebadilika.
imebadilika aje? Ni digital.
Si digital, digital.
Oh.
Ndio life yenye inaendelea kwa sasa.
Nilikuwa nafikiria ni analog.
Tangia nje aanze kufanya hapa kazi, kuna vitu vingi zimefanyika hapa.
Kama gani mzee? Baba Marion, kama gani?
Mimi nataka niruhusu kijana aende nyumbani.
Sasa umruhusu kijana alienda nyumbani, hukumpatia mshahara wake. Huenda amerudi, angalau umpatie ule mshahara.
Ni nyumbani.
Wacha nikwambie baba Anja. Unajua umezaa uko na watoto. Hao watoto wako huenda watafanyiwa yenye unafanyia huyo mtoto. Na huyo mtoto nikimwangalia vizuri ni yatima.
Mtu aende aibe sababu ni yatima.
Ye, sio yeye mwenye anaiba. Hizo vitu ni hao watoto wako. Mimi nilishuhudia kwa macho yangu.
Utajua baadaye.
Aya, chenye unapanda ndicho utakachovuna mzee. Usifikirie ati unapanda maharagwe utavuna ni mahindi. Ukipanda maharagwe unavuna tu maharagwe, sio mahindi.
Najua shida yako ni kupingana.
Sawa.
Saa zile tu mambo itakuwa imechemuka kibao.
Sawa.
Wewe utakuwa kwanza ukimbia.
Nitakimbia. Nafikiria nitakaa. Tena nitaenda. Mbio yenye hujaiona mzee Baba Mali.
Okay. Anjia yako wapi?
Acha nimuite.
Kimbia.
Huyo huyo tu, kuni kupotea, mahindi kupotea, chembe kupotea, panga kupotea.
Hata uenda ni hao. Unaona kale vile kanakodoa macho.
Sasa imebaki ya ng'ombe tu.
Ng'ombe watakuwa tu ni hao watoto wako wenye watafungua hiyo ng'ombe na wapeleke sokoni. Sio Anje. Anje si mwizi. Mtoto niliulizia mtu kutoka huko kwao, huyo mtoto sio mwizi.
Mrudie. Unasikia kurudia ndio unawarudia sana.
Ndio huyu. Kurudia kosa ndio kosa. Nimerudia sijarudia kosa.
Anji.
Baba, ndio tu amekuja.
Anje.
Yes.
Kazi inaendelea vizuri.
Kazi nilikuwa naichapa. Tunaendelea tu nayo vizuri. Kulingana na venye maisha ninaona. Nilikuwa nipasue kuni lakini nimeniita kimbieni niende nipasue.
Pasue
Kuni.
leo nataka uende nyumbani. Tunaelewana? Leo nataka kufanya nini?
Niende nyumbani.
Kwa nini?
Yaani baba anamaanisha huyu afanye job vizuri, aende nyumbani kwao.
Kazi.
Huyu hataki wizi hapa.
Sasa last
Unaiba vitu.
Ameiba vitu zimeisha.
Ah, huyu mtoto si mwizi.
Last mliniambia niende nyumbani.
Huyu mtoto si mwizi baba Marion.
Haki kweli si mwizi.
Wewe Mario na mamako nyamazeni.
Kuja.
Ah.
Juzi niliona kwamba stima ilikuwa hapo. Si nilitoka stima ikiwa hapo?
Akaiba stima, akapelekwa kina Mirabel.
We!
Wewe ulimwona akiiba kweli?
Tena akaipanga na nini GBT.
Kweli kweli kweli. Kweli si wanaoneanga tu huyu mtoto.
Haya, niende nimletee soda.
Hakuna.
Hakuna, sisi tunataka GBT,
Hakuna soda.
Sasa stima
soda ni
Leo
wanaweza iba.
soda.
nimesema leo naenda wapi?
Baba, nikuulize swali, stima wanaweza iba?
Anti, ante kitambo uende.
Uhakikishe hiyo uniform yenye watu wanafanyia kazi hapa umeiweka penye uliipata.
Anipatie mimi niende niweke.
Alafu mshahara uliniambia utanipea leo.
Hakuna mshahara.
Mshahara nitakupea baadaye.
Hakuna mshahara.
Mshahara mpe tu slowly.
Mshahara wa nini?
Mami, nyinyi
Unaniacha tu hivyo.
Na kazi imefanya yote mnamwacha tu
wewe unasema
Mama Marion, kaa chini.
hivyo.
Wewe
Na we baba, we baba, we baba, we baba.
Asini hata mnaniachia kazi, hata naosha vyombo, naosha nini, naosha ng'ombe, naosha umbwa.
Haki huyu mzee apendangi ukweli. Baba Marion upendangi ukweli.
Nimesema uende wapi?
nyumbani.
Na wewe kitambo uende ante
Na mshahara wake umpatii.
Mshahara wako
akupatie pesa.
Eh, umpe
nitakupea.
Wewe kama unataka kumpatia mshahara, toa pesa zako umpatie.
pesa.
Nimesema aje sitaki kuona kazi ni kushinda.
Babako ndio alimwajiri.
Wewe ulimwandika kazi ama baba alimwandika kazi?
Anatuibia hapa chakula bana.
Wewe nyamaza.
Sasa ona, acha niwaambie kitu.
Nyinyi mnaonea na huyu na yeye anasema
Kama mmeona niende nyumbani, sioni shida, pombe yenu ndio hii.
Anafanya kazi vizuri.
Haya. Nguo ya kazi yenu ndio hii.
Sijasema mweke kwa meza, wekeni mahali penye
Leta huko.
weka tu hao wasichana wake wachukue, mimi sishiki.
nitakana mweke.
Pokea kazi ndio hii. Sasa
Simu yako uangalie, watakuibia. Hata hao watoto wake ni wezi.
Hawa watoto wetu ndio wenye wanaiba vitu na wanasema ni
simu niko nayo.
Huyu atakuibia.
wewe.
Sasa mnipe mshahara niende ama transport tu.
Anita atakuibia.
Siwezi tembea miguu hadi penye nilitoka.
Na kwao ni mbali.
Nimekuambia uende.
Cheki sisi.
Uende tu.
Enda nyumbani,
Uko na miguu.
Naenda kaa kwa afanyie huko utoto wake.
nitakuita baadaye.
Sawa, lakini yenye mnafanyia watoto wa watu pia Mungu anaona, na pia mzee umezaa watoto ndio hawa.
Enda huko, acha kutupatia vilaana.
Na wewe ah.
Huyu ni mtoto, huyu ni mtoto, huyu ni mtoto.
We Marion, usindikishe huyo, uhakikisha ameenda.
Marion usimsindikize.
Siwezi,
Baba,
Hiyo ni laana.
mnafanyia mtoto mwenyewe vibaya.
nitamsindikiza baba. Mimi nitamsindikiza mpaka kwa gate.
Eh, wacha madharau msindikize.
Wewe na mama, shida yako ni nini?
Si ndio?
Kila siku unaniwekanga tu
Safari.
Na ujue pia
Na wacha pia we
madharau.
siku moja maybe utakuja patikana peke
sina.
Wachana na mimi
yako.
Kwa
wewe.
Ah, sogeni, sogeni.
ataenda kwa nyumba ya mtu, ndio?
Anita, twende tu.
Toka, toka, toka.
Sawa.
Atafanya
Acha Mungu awabariki.
Anje
Na we
Kwa kazi nimefanya, hakuna kitu nilikuwa
tembea.
Ngoja, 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 ngoja.
nafanya. Kazi nimefanya. Sasa acha Mungu awabariki.
Baba, nyumbani.
Kama kazi nimejaribu nimeifanya.
msijue kitu pia nyinyi siku moja mtapatikana.
haki.
Anje tembea salama.
Baba, twendeni huko.
Sawa, haina noma, haina noma.
Toka. Kwenda.
Nikisema mnasema mimi ni mbaya.
Lakini sasa baba amekosa nini?
Nikisema mnasema mimi ni mbaya.
Mama ni mzuri, si ndio mama?
Amekosa nini?
Yes.
Wanako.
Sasa amekosa nini wewe mtoto?
Hawa wasichana wawili.
Na amekuwa akifanya kazi
Sikiliza.
Baba
vizuri.
Kazi, hakuna kazi yenye inafanyika hapa.
ameenda.
Baba ameenda, amewapea pesa zake mkamchukua.
Wizi imezidi sana.
Wewe mama nyamaza.
Na nyinyi mlikuwa viherehere pia nyinyi siku moja mtapatikana.
Ah, we sina.
Hey, baba.
Angalia tena wana point tu mama yao, mama nyamaza.
Na unajua mimi
We,
Na hata hawana heshima.
Si ndio?
ni vitu gani unatumia kwa simu yenye unaonyesha watu?
unaona ni
Ni yake muulize.
natumia hii kitu ndio nifukuze huyo mwizi asije.
Na wewe baba, mbona huko ni huku nilia nini phone kama ya Anita?
Sasa inakupata.
Ona mimi umenipatia kidogo.
Alafu hata mama yenyu ako na mkebe wa simu.
Wewe achana na huko.
Na yeye baba kuna simu kubwa.
Sikilizeni. Jambo ni hili.
Pangeni
Mnasikia?
Marion, chukua hii simu.
Kitambo mfikie penye mmefikia hapa msome, mkishasoma ndio mnunue vyenu.
Lakini baba unaona hao wawili hao hawatasoma.
Ukishasoma na umnunulie Anita, hao wote ni watoto wako.
Serikali ilisema kuwa wanafunzi wanunuliwe simu za kusoma.
Simu.
za kusoma.
Za kufunza wezi.
Na mbona si huyu ni
Hapa kwa vile badala wasome
Na mbona mimi sina?
mwanafunzi? Mbona huyu
Mbona mwanafunzi na sina?
Ona.
maybe Marion ndio angali.
hawaangali chini.
Hao wangali.
Na mbona mimi sina
Pia huyu angali chini.
Kwani simu ningenunulia kila mtu wanasomea kwa hii moja?
Hata mama yao inatakana awe na
simu moja na huyo
Nipe hii
simu.
anatunyima.
mama.
Naona nao wivu.
Ati ana ndogo wewe nao hii yako
Wewe unajua maisha hii
Ona.
imekutosha.
phone.
Nipe hii basi.
Wewe
Hiyo ni yako ama
Hii
achana simu yangu.
ni ya baba?
Hii imewatosha sawa?
Baba Marion, wacha nikwambie ukweli wa mambo. Hao watoto wamefuata roho yako chafu chafu na madharau yako.
Na hakuna penye itawapeleka.
Haki.
Niko na roho chafu.
Hakuna hata siku moja. Uko na roho
Niko na
Anita, simu
chafu.
roho chafu.
Eh.
Tena sana.
mwambie kabisa.
Niko na roho chafu.
Angalia.
Achana na mama akae.
Baba.
Achana na mama akae.
Kwanza mimi nikaa hapa. Rudisha hapo, rudisha.
Nyinyi wa roho chafu mkae huko
Sawa, baba
Leta hii mkate,
nyinyi.
ona huyu.
wewe leta.
Baba utaheshimu kwa mama.
Mimi sirudi kwa hilo boma.
Nitoke hapa.
Alingana kuwa mnasababisha.
Nitakuja.
Mubaki mna baba yenu kabisa mkae huko.
Tulikuona. Anakuja.
Ah, baba wacha baba.
Baba alitupatia shilingi 1,000.
Baba tuheshimiane. Tuheshimiane. Mimi siko kwa pati yao. Acha nitoke hata kwanza. Muone.
Habari zenu mkubwa.
Nzuri. Nikusaidiaje?
Nina shida fulani. Nimekuwa nikifanyia mtu kazi. Huyo mtu anaitwa Mzee Kokorioko. Na venye nimemfanyia kazi kwa muda wa miezi hivi karibu 3. Mara ya kwanza aliniambia enda nyumbani, utarudi nitakutumia pesa yako. Nilienda nyumbani lakini nilirudi. Ndio nilikuwa naendelea na kazi tena hivi akanitumia mtoto niitie mfanyakazi. Sasa mimi nikaenda nikamuona. Kumuona tu nilifika hapa akaniambia kazi imeisha. Na hiyo ndo mtindo wake wanga anafanya. Ikifika mahali tunakaribia kupata mshahara ananiambia kazi imeisha, enda kwetu. Na sijuangi makosa ni nini. Hata sijui, sijai mtusi, sijaiba kitu yake, sijaifanya nini kwa boma yake mbaya. Kila kitu nafanya ni kazi ilinituma hapa. Sasa hajanipea pesa, ya last hajanipea, tena ya huu mwezi hajanipea. Na nimefanya miezi mingi sana. Ananiambia tu enda nyumbani, nitakutumia pesa. Nikienda nyumbani pesa haikuji. Nikienda nyumbani pesa haikuji. Sasa nimetembea kwa mguu kutoka huko hadi nyumbani kwetu. Nataka mnisaidie kama serikali. Tunaweza fanya aje?
Hapana, shughulikia hiyo kesi.
Unaitwa nani?
Anje.
Unafanya mzee tajiri wako ni nani?
Mzee Kokorioko.
Kiasi ya shilingi ngapi?
Karibu 9,000 juu ni miaka karibu miezi karibu ngapi? 3. 3,000, 3,000, 3,000.
Sasa tumekufukuza hapa hakukupa mshahara wote.
Hata shilingi moja, hata fare ya kuenda hakunipea. Yeye aliniambia tuende nyumbani tutakutumia pesa. Ndio nikamuuliza nitafika aje huko kwetu penye nimetoka.
Sawa. Umesema ni
Anje.
Anje. Ofisa. Ita afisa mwingine akuje mara moja.
Yes sir.
Afisa, sasa kitu kuna kazi hapa imetokea ghafla. Ulimaliza ile kazi ingine?
Hiyo nilimaliza.
Sasa unaenda kwa mzee. Unajua mzee Kokorioko?
Kokorioko?
Huyu mwenye huo anakunywa hapa kiholela.
Namuelewa kabisa.
Enda kwake ufanye kazi kama mfanyikazi. Unaenda eleze hiyo kazi
Yes sir.
sasa poa. Sasa kijana, utapata
Sawa, sasa mtanitumia mtu juu si mimi sina simu ama nitakuja tu kuangalia.
utarudi utapata lakini tutakutumia mtu.
Sawa. Sawa, asante.
Sawa.